Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Timu ya taifa ya Ufaransa imekata tiketi ya kutinga hatua ya 16 bora baada ya kuifunga timu ya taifa ya Peru bao 1-0 kwenye mchezo uliofanyika jana Alhamisi, huku Peru wakijiandaa kurudi nyumbani baada ya kupoteza mchezo huo muhimu kwao. Baadhi ya mashabiki wa Peru waliondoka uwanjani hapo na kubadilishana jezi na wenzao wa Ufaransa, huku wengine wakionekana kuendelea kuangua kilio baada ya kuondolewa kwenye fainali za kombe la dunia. Kylian Mbappe alifunga bao lake la kwanza katika michuano ya kombe la dunia tangu aanze kusakata na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuifungia timu ya taifa ya Ufaransa katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Striker huyo wa PSG amevunja rekodi ya muda mrefu iliyowekwa na nyota wa zamani wa Ufaransa David Trezeguet iliyodumu kwa miaka 20. Trezeguet alifunga bao lake katika michuano ya kombe la dunia mwaka 1998 yaliyofanyika nchini Ufaransa akiwa na miaka 20. Mashabiki wa Ufaransa hawakusita kuonyesha furaha yao baada ya mchezo kumalizika, huku wakisifu kikosi hicho kutokana na soka walilolionyesha. Hata hivyo, waliweka bayana kuwa kikosi hicho kuna mambo baadhi ya kiufundi ambayo wanatakiwa kuyafanyia kazi, hasa katika safu ya ulinzi. Peru tayari wameshatolewa kwenye mashindano hayo na watacheza mchezo wao wa mwisho na Australia, huku Ufaransa watacheza mchezo wao mwingine dhidi ya Denmark Juni 26.